Kwa kweli hatuna cha kumrudishia Mungu. Tulipapasa miaka mingi 62 hii. Hatujua kama angeweza kujibu leo. Lakini amejibu. Mshangilie Mungu. Ngoja kwanza nimseme mama yangu huyu hapa, asije kakaa sana miguu ikaingia tumboni, maana masaa sio mema. Tunamshukuru sana. Mama ni mfano wa Wakristo wa mwanzo kabisa ulimwenguni, ambaye kwa upendo wake mkubwa ameamua kutoa hilo eneo lote lile pale, lote ile ambalo tuna plani kuwa baada ya muda litajengwa kanisa kubwa. Katoa bure, shangilie. Na hapo hapo kwenye nyumba hiyo yeye ndipo alipozaliwa. Kazaliwa hapo na kaona kuwa ana sababu ya kumwambia Mungu asante. Hana kingine, anayo ardhi anaitoa bure. Wachache sana binadamu wa mtindo huu duniani. Huyu ashangiliwe.
Makofi, makofi na vigelegele.
Sisi tunakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa. Mungu aendelee kukubariki na tunakuhakikishia kuwa sadaka zako hizi zitatembea na wewe na wanao na wajukuu zako na vilembwe wako. Ubarikiwe sana. Basi kwa hakika leo ni siku ya furaha. Nafasi ya kwanza, Mheshimiwa Baba Mkuu wa Shirika la Neno la Mungu katika kanda yetu hii ya Tanzania na Kenya, Baba Paroko Joseph Kazikunema, lazima tumuite paroko msaidizi Baba Masanja, kwa namna pekee sana. Padri Leoni pamoja na Tristan ambao mnakuja tena kuchukua kijiti hicho hapo walipofikia wenzetu na kuendelea mbele, mapadri wote wa Neno la Mungu, lakini Padri Laurent Lelo ambaye pia ni padri wa parokia ya Yuda Tadei kule Stakishari, Dar es Salaam, watawa wote, kama wapo wa kiume nitashukuru, lakini wa kike na waona na walelewa wote sana, makatekista, kamati tendaji zote. Ajabu kweli, parokia teule ya Utatu Mtakatifu kule Arusha, parokia teule hapa, lakini pia kamati tendaji ya parokia ya Yuda Tadei ya Stakishari, wote tumekutanika hapa, viongozi mbalimbali, vyama vya kitume, VMJ, waamini wote, waandishi wa habari, tulikumbushwa kwa tusiwasahau, na tunathamini sana michango yenu. Tunajua mtatuweka vizuri tu, hatuna shida yoyote na nyie. Kama si hatuna shida na nyie, na nyie msiwe na shida na sisi. Asanteni sana. Kuna Mwangaza, kuna Precious Bradi, kuna Johari Media, wote hao na wengine nao nimeona pia wale waandishi wa kujitegemea, kila mmoja na simu yake. Hongereni pia, asanteni sana. Na sisi wote ambao tuko hapa tumsifu Yesu Kristo. Mimi nawashukuru sana sana wana Sokoine kwa ukarimu wenu na upendo wenu mkubwa. Mmefanya mambo mengi na mazuri. Nimeamua kuanza kwenu, ninawashukuru kwa yote mlioyatenda. Itosha hiyo. Namshukuru kwa namna pekee sana pia Padri Masanja kwa sababu dakika hizi za mwisho amekuwa sababu ya kutuingiza ya kurudi nyuma na kuwaruhusu wengine. Angeweza kugoma kutoka, sisi tusingewaleta hapa. Sasa wangekujaje hawa? Lakini amekubali yeye kupungua ili wengine waongezeke. Maana hawa ndio watakaoingiza, kama vile Musa. Musa kuingia nchi ya ahadi. Aliyeingia nchi ya ahadi nani? Huyo Yoshua. Sasa wakina Yoshua wako hapa wanaotuingiza katika nchi ya ahadi, yani ya kuitwa Parokia. Kwa hiyo tunashukuru sana Baba Masanja kwa wema, upendo, ukarimu, lakini moyo wako wa kibaba, uchungaji ambao uliwachukulia hawa kama ndugu zako, kama rafiki zako wa karibu, na ukawasaidia wakasaidika. Ni kweli au si kweli? Haya. Naposhangilia hivyo, Baba Paroko Kazikunema amesema ana jubilei. Kama alivyofanya yeye kwenu, na ninyi mfanye hivyo hivyo. Hilo ni agizo na elekezo. Sawa eh? Ehe. Nashukuru sana baba. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru sana Baba Kazikunema. Kazikunema ni padri wa aina yake. Anaweza asieleweke sana kwa watu. Uongo kweli? Anaweza asieleweke. Lakini mtu aliyetulia, aliyemshiba Mungu, akaelewa, anamuelewa. Huu ni msumeno bwana. Unakata, hauangalii. Sawa eh? Baba, unashukuru sana kwa sababu hata mimi naitwa kuwa nilikuwa paroko wa kwanza pale, lakini sio kweli. Mimi nilikuwa naiandaa kuwa parokia. Niliwekwa hapo kuiandaa kuwa parokia. Ilikuwa parokia teule. Yeye ameingia ikiwa parokia teule pia, lakini baadaye ameipaisha ikawa parokia. Na kwa muda mfupi sana, yeye amekaa miaka 62, yeye kwa muda wa miaka 4 tu ameweza kuifanya hii iwe parokia teule. Piga makofi kwake. Mimi Baba Kazikunema, mimi nakuelewa. Tena kuelewa sana. Na asante sana. Naona nakushukuru kwa uchungaji wako na mbinu mbalimbali. Na kwa sababu bado unaendelea kuangalia kidogo hapa, wasaidie wengine wanaokuja, shirikiane mbinu mbalimbali ili hapa na penyewe papae haraka kama ilivyokuwa hapo Nzuguni, na hapa pawe hivyo hivyo kwa haraka zaidi. Na nikishasema hivyo, siwezi kuondoka hapa bila kuwashukuru watawa wa shirika la masista wa Maria Immaculata. Na msimame wote pamoja na walelewa. Asanteni sana masista. Hawa walikuwa wa kwanza kuja huku Nzuguni wakati huku kuna vijumba vya mbalimbali. Wakapata shida sana za kuhujumiwa na watu katika maeneo yetu, basi mketi. Wakapata shida mbalimbali masista wa mwanzo kuhujumiwa na watu mbalimbali, lakini hawakukata tamaa. Waliendelea kubaki wakijua kuwa wanapanda mbegu ya imani huku. Leo watakuwa na furaha kubwa sana wanaposikia kuwa huku walikotangulia kuja na wakuamua kuondoka sasa ni parokia teule. Lakini pia wamefanya kazi vizuri ya ushirikiano mwema na baba paroko na paroko msaidizi kuifanya kuwa Nzuguni iendelee na hapa Sokoine pia ipae. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa uwepo wao. Asanteni sana. Makatekista, natambua mmepitia njia mbalimbali nyingi na nzuri mpaka kufikia hapa. Tunawashukuru kwa yote ambayo mmeyatenda. Na endeleeni kushirikiana na hawa. Kwenu mapadri wa neno la Mungu, ninyi ni zawadi ya tunda la jubilei ya utume wenu katika nchi ya Tanzania. Na kigango hiki ambapo sasa kimepaa kuwa parokia teule ni zawadi ya pekee sana kwenu ambayo inawamaki katika miaka hii 25. Tembeeni nacho mkiendelea kuwalisha neno, kuwasaidia kujua matatizo na mahangaiko yao. Leo hii tunaongelea hao wawili, Leon na Triste, ambaye wamepangwa hapa, lakini hatujui kesho na kesho kutwa inawezekana mmoja kati yenu pia akawepo maeneo haya. Tunawashukuru kwa upendo mkubwa, na Baba Provincial tunakushukuru sana. Ni wazo la kina na la pekee sana ambalo mmelipata na mkaamua kuja. Tunawakaribisha kwa mikono miwili na karibuni sana. Mnisaidie kushukuru shirika hili lililoingia kwetu kwa upendo.
Kusudi tukiwa pamoja nao ili wajue kuwa kweli tuliwahitaji na tulihitaji kuwa parokia teule, kama nilivyosema hata kwenye mahubiri, sitaki kurudia sana. Jitahidini sana kutoa ushirikiano mzuri ili waweze kuwasaidia na kukimbia katika maisha ya imani. Mwisho kabisa, nilijua kuwa muda wetu sio rafiki na hata nikijitahidi vipi kuuokoa sitaweza kwa saizi hapa tulipo, lakini namshukuru kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa alioonyesha na Mungu awabariki sana. Amina. Kuna baba mmoja alisema hivi kuwa nimeshawapenda. Mimi niliwapenda na wapenda na nitaendelea kuwapenda.